Bwana, Waswahili wana msemo wao mmoja na kuambia ukipenda boga basi penda na ua lake. Yes, of course, ndicho kitu ambacho amekifanya Chui Jike, namzungumzia Paula wa Mama Kajala. Paul wa Rayvanny ni kama ameamua sasa kumpenda mtoto wa Rayvanny. Na of course siku ya jana Rayvanny alikuwa ametoka na mwanae Jay. Walikuwa wameenda kufanya shopping ya vitu kama hivyo, na of course kuna picha nyingi sana alipiga naye wakati ametoka na huyo mtoto, na Paula akaamua kuposti picha mojawapo kwenye Insta story yake. Bana, iko hivyo. Walimwengu wana kazi sana. Karibu kwenye e-trending ya Rick Media. Mimi naitwa Mirado, big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers, hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Sasa maneno ya watu ni kwamba wanamwambia Fahyma kwamba bana, wewe mtoto wa Kitanga kweli umezidiwa ujanja na huyu mtoto wa juzi tu, kwamba amemchukua mumeo, lakini pia baada ya kumchukua mumeo, lakini pia sasa hivi amezidi naye kunogesha mapenzi kwa mtoto, naye kama anataka amsogeze pembeni. Hayo ni maneno ya watu, mimi siwezi nikasema hivyo, si ndio? Lakini ni vizuri pia kwa Paula kupenda boga na ua lake, yani mtoto pamoja na baba yake. Tumekuwa tukilalamika sana kuhusiana na wazazi ambao wanakuaga ni wazazi wa kambo, kutesa tesa watoto na nini na vitu kama hizo. Sasa kama Paula amempenda mtoto wa Rayvanny, kuna shida gani sasa hapo? Mtoto naye bado ni mdogo sana, anahitaji malezi ya baba pamoja na mama. Sasa kama watakuwa wako mbali Rayvanny pamoja na Fahyma, ina maana anapokuwepo mtoto basi karibu na Rayvanny, kuwepo na mtu ambaye atakuwa anamsaidia kwenye vitu kama hivyo, mambo ya shopping na nini, kumchagulia chagulia mtoto, kumweka sawa na vitu kama hivyo. Kwa hivyo anapokuja huku kwa Rayvanny, basi Paula ndo anakuwa nafasi yake sasa ya kudeal na mtoto, kwa sababu yeye ndiye mama, tuseme mama wa kambo sasa wa Jay. Si ndio? Iko hivyo, sawa. Bana, unaweza uka drop comment yako na ukaniambia kuhusiana na hii couple ya Rayvanny pamoja na Paula. Unaionaje? Unahisi kweli hawa watu watadumu? Kwa sababu maneno kama yamekuwa ni mengi sana mtandaoni na watu wakisema kwamba hawa watu wawili ni kama fruit tu, alafu hawawezi wakadumu. Lakini mimi naona bwana, kila mtu na hisia zake bwana. Mapenzi ni hisia, na kama wenyewe wanaelewana, wewe ni nani? Kwa sababu mwanzo ilikuwa kama anabaniwa baniwa, yani kwamba huku mzazi anakuwa hataki mwanae adili na Rayvanny, na tukaona mpaka kesi ikafika mahakamani, sijui mambo ya polisi polisi na vitu kama hivyo, ikaishia juu juu mpaka mtoto karuhusiwa. Sasa hivi birthday inafanyika, mama yupo pale na yeye mwenyewe yupo. Kwa hiyo of course ni kitu kizuri kwa upande wao kama ameamua kumwacha mwanae awe na furaha, na ameona kabisa kwamba hata afanyaje mtoto hataki kuelewa tena, kwa Rayvanny ndo kashafika. Wewe unaonaje kwa upande wako? Wewe kama ungekuwa ni mzazi wa Paula, ungemruhusu mwanao ama ungefanyaje? Kwa sababu kama unajali pia furaha ya mwanao, nadhani ungefanya njia nzuri pia ambayo labda ingemfurahisha mwanao na vitu kama hivyo. Na of course wengine wanasema ameshakuwa mtoto, kwa hivyo aachwe, maamuzi mengine afanye yeye mwenyewe ili isije ikaleta lawama baadaye kwamba mzazi alikuwa anambania, mwisho wa siku mtoto akafanya 1 2 3 cha ajabu, alafu sasa ndo tuanze kusema oh, si ungemwacha, si ungefanyaje na vitu kama hivyo, si ndio? Sawa, usiache kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter, na utuambie unaona posti hiyo hapo ambayo ameiweka Paula kupitia Insta story yake ya mtoto pamoja na baba mtu wakiwa pamoja, na alafu yani kama ameonyesha upendo kwa wote wawili. Kwa hivyo ni kitu kikubwa sana kwa upande wao kama wapenzi. Mimi naitwa Mirado, big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, Webline Computers, hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza ukawacheki kupitia ukurasa wao wa Instagram pale wanatumia Webline Computers, alafu mambo yakawa fresh kabisa. Usiache kusubscribe, kuturn on notification ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata taarifa zote ambazo zinahusu burudani, lakini pia interviews mbalimbali ambazo zitakufanya wewe ufeel fresh tam kabisa. OG, hivi ndivyo ambavyo na sign out.